Naitwa Mbwana Yusuf Kirungi, nimejitambulisha kwanza kama Mtanzania, alafu ndo mnifahamu kwa jina la Mbosso. Najua wengi wetu hapa mnanifahamu, ni mwanamuziki, lakini uwepo wangu hapa leo kwenye hifadhi ya taifa ya Kitulo, nimekuja kama Mtanzania ambaye ni mzalendo, ambaye nina kila sababu ya kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kutangaza utalii wa ndani ya nchi yetu. Mbali na kuwa hapa Kitulo, nimekuwa nikifanya hivyo kupitia video zangu mbalimbali. Mimi nilikuwa hapa Kitulo kama miaka mitatu kama sio minne nyuma. Niliwahi kuja hapa na niliweza kushuti video yangu ya wimbo wangu wa Tamu. Kwa nini nilichagua kuja kushuti Kitulo? Hakuna mtu alinishawishi nije kushuti Kitulo, ila nilivutiwa na Kitulo, nikaona nina kila sababu ya kuja kuishuti Kitulo na kuitangaza kufika sehemu tofauti tofauti. Nakumbuka mrejesho wangu wa kwanza kutoka kwenye video yangu ya Tamu alikuwa ni kakaangu anaitwa Mark Regan, kama mnamfahamu. Yeye alikuwa yupo kwenye The Comedy. Nakumbuka aliwahi kunipigiaga akaniambia, bwana, nina wageni wangu wanatoka Finland, nataka waje kutembelea ile sehemu ulioshutia video ya Tamu. Kwa nafikiri walikuja na niliwapa maelekezo na mawasiliano, walifika hapa. Unaona ni kiasi gani kupitia wasanii pia inakuwa ni daraja ya kutangaza utalii wetu. Mbali na hivyo nimekuwa nikishuti kwenye mbuga zingine kama Ngorongoro, nimeshuti Ruaha, nimeshuti Arusha huko Lea, sehemu nyingi tofauti tofauti nimekuwa nikifanya hivyo. Leo tupo hapa Kitulo, nilikuwa naomba Watanzania wenzangu waipigie kura hifadhi yetu ya Kitulo na hifadhi zote ambazo zipo. Tumesema ni hifadhi 10 kwenye vipengele 8, kwenye vipengele 8.
Vipengele 8.
Kwa nilikuwa naomba tutumie nafasi hii kupiga kura, kwa sababu tukipiga kura tuzo zinakuja nyumbani na heshima inakuja nyumbani na tunaweza kuitangaza nchi yetu kimataifa zaidi na zaidi. Nimepewa pia sifa ambazo nyingine nilikuwa sizifahamu. Nimeambiwa sifa mojawapo ya Kitulo, kuna sifa ya ndege kuwa wanakuja kutoka mataifa mengine, wanaondoka, wanarudi tena. Hiyo ni moja ya sifa kubwa sana. Kwa sisi watu ambao tupo kwenye ulimwengu wa mapenzi, na mimi nyimbo zangu za mapenzi, hii ni sehemu sahihi sana ya wewe Mtanzania kuja kutembelea, kuja na mpenzi wako, familia yako, kwa sababu kwanza haina wanyama wakali. Mimi ndo napenda mambo hayo. Na katika moja ya sifa kubwa ya hifadhi ya Kitulo ambayo mheshimiwa alinigusia hapa mapema tu nilipofika, mwanzoni sikuwahi kujua hivyo. Sikuwa najua kama kuna ndege wanakuja Kitulo kutoka mataifa mengine. Jana nakumbuka kipindi na safiri kuja huku nilikutana na Rayvanny kwenye airport. Nikamwambia Rayvanny, unajua kama hifadhi ya taifa ya Kitulo ina sifa ya ndege wanatoka nchi za nje na wanakuja. Tulibishana sana sana, tumebishana zaidi ya dakika 5, yani namuelezea hilo swala. Yaani siwadanganyi, ni kweli kabisa. Yeye anaenda Arusha. Nikamwambia bro, kuna ndege wanatoka nchi zingine na wanakuja hifadhi ya taifa ya Kitulo. Lakini pia kingine kinachonifanya niipende zaidi hifadhi ya taifa ya Kitulo, kuona kuwa hakuna wanyama wakali. Maana yake kwa sababu mimi pia nina watoto wadogo, naweza nikaja nao kwamba nikapumzika na nikawaacha pembeni wakiwa wanaendesha mabaiskeli. Kama wewe na mpenzi wako, maana yake mnaweza mkasema bwana, tunaamua tunalala kwenye majani tu, hakuna nyoka. Hapa kuna, nimeona kuna wale ngedere sikosei, sijui nyani,
Mpaka sehemu zile za forest forest.
kima, kuna nimeona farasi, nimeona na juu kule nimekutana na punda milia na punda wa kawaida. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ni eneo zuri sana la wapendanao kuja kutembelea. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu, tukiungana na mimi mwenyewe pia kwenye kumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kutangaza utalii wetu, tupige kura, tupige kura. Hifadhi zetu za taifa zimeingia kwenye kuwania tuzo. Tupo kwenye categories ambazo tukishinda tunachukua tuzo 8. Ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo naomba niungane na Watanzania wenzangu, niungane na TANAPA na Mama Samia Suluhu Hassan kuipigia kura Tanzania na vivutio vyote vya Tanzania na national parks zote za Tanzania kwenye kuwania tuzo hizi tuweze kuzileta nyumbani. Bali na kupigia kura hifadhi zetu za taifa ambazo amezielezea hapa mheshimiwa awali, tumeingia pia kwenye kinyang'anyiro cha kumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu kuwasukuma watu wa nchi za mbali kuja kuitembelea Tanzania kwa sehemu mojawapo katika zile nchi kubwa, katika mataifa makubwa, iwe sehemu kuu ya watu kuja kuitembelea.
Liwe eneo kuu la watu kuja kuitembelea. Ukiachana na vivutio, Tanzania yenyewe kama Tanzania inatakiwa itembelewe kwa sababu tayari inavutia. Kwa naomba tuendelee kuipigia kura Tanzania na tuendelee kupigia kura hifadhi zetu za taifa za Tanzania.